कभी लगे मिली नहीं तुमसे मैं ख्वाबों में भी, कभी लगे कहीं तो है रिश्ता कोई, कभी लगे छू तुम्हें।
Niache! Lilian, nitakuchafua. Na mtoke.
Nataka nikwambie ukweli.
Kuhusu nini? Na mtoke. Nenda basi. Nini? Toka. Ukweli, ukweli, ukweli kitu gani? Pumbavu. Lilian, tuko hapa leo. Nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako. Nataka kujua wewe na Dola mkoje mkoje, maki sielewi. Mnakuwa mnakaa katika mapozi ambayo mimi hayaniridhishi. Kwa nini?
Baby, mimi na Mr. Dola sio wapenzi. Namheshimu sana kama shemeji yangu. Najua ni ndugu yako, utambue hilo.
Ndio. Mbona ninawakuta katika mazingira ambayo sio mazuri, hayaniridhishi mimi binafsi. Kwa nini?
Ni wasiwasi wako tu, na sikuzuii kuwa na hisia mbaya kutoka kwangu, kwa sababu najua unanipenda. Hata mimi pia nakupenda sana. Lakini ninachotaka utambue tu kitu kimoja. Mimi na Dola sio wapenzi. Naomba uniamini.
Okay. Labda ningehitaji kujua hapo awali, wewe na Lecho ni ndugu ama mkoje mkoje, maki sielewi.
Ukweli ni kwamba mimi na Lecho, tambua kwamba mimi na Lecho sio ndugu baby.
Inakuwaje sasa na ilikuwaje mkafahamiana?
Ni story ndefu sana. Nitakwambia kiufupi kuhusu mimi na Lecho. Mimi na Lecho ilikuwa namna hii.
Mbona umechelewa?
Yaani kawaida tu. Ila kuna kitu nataka tuongee na wewe.
Shida na mimi?
Natamani hata nikwambie.
Niambie tu.
Yaani sina amani.
Aha. Maongezi marefu sana mwalimu. Sijui utanisikia tukae wapi basi nikusimulie kidogo tu yani. Unaonekana una makubwa wewe. Basi tukakae pale ili tuzungumze. Tukae pale. Niambie tuna nini?
Yaani mimi mwalimu nawaza, nashinda kutwa, hata kula nashindwa kula. Yaani mimi mwalimu nina makubwa.
Nini tena?
Yaani bora hata nimekupata mwalimu nisaidie hata mawazo.
Kama kawaida yako mama wa makubwa, ehe.
Unajua mimi ni mjamzito.
Eh? Si mjamzito wewe? Ha. Mjamzito kwa maisha haya kweli?
Ndio mwalimu, ndio maana nikakutafuta.
Ehe.
Ndio nimekutafuta mwalimu, nisaidie ushauri, nifanyeje ili niendelee na masomo, wazazi nyumbani. Yaani hadi mpaka nashindwa hata kueleza.
Ehe. Kwa hiyo sasa unataka mimi nikusaidieje? Yaani unajua, yaani sio kwamba nacheka labda nafurahi.
Mimi nimekutafuta wewe nikajua wewe ndio mwalimu wangu, ni kama rafiki, kama ndugu, wewe ndio unawajua wazazi wangu. Nikasema nikutafute wewe unisaidie.
Unaweza kuniambia huo ujauzito una miezi mingapi labda?
4 kama na nusu hivi.
4.5. Yaani tuna matatizo. Kweli miezi 4? Wewe mpaka unafikisha ujauzito miezi 4 ndio unanitafuta. Eh? Mbona una makubwa wewe, ujihurumii?
Nije nisome.
Uko wewe. Cha kukusaidia sina, umeona? Kwa sababu tayari umeshaingia kwenye jukumu lingine tayari. Huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa kama ulijisahau ukategemea kabisa sasa huu ujinga niloufanya, nikienda kumweleza mwalimu atanielewa, atajua cha kunisaidia. Sina cha kukusaidia, ila nachokusaidia mimi ni wewe kurudi nyumbani, kuweka wazi nyumbani, ukae ulee. Ukishajifungua utaendelea na mambo mengine, lakini kuliko kukaa hapo unaniambia nikusaidie, nikusaidie, na kusaidia kitu gani? Huu ujinga kabisa umefanya, ujinga huu. Anzaje kukusaidia mimi? Unataka uniweke kwenye hatari? Eh? Unataka uniingize kwenye hatari hata mimi? Hivi kweli baba yako leo akajua mimi nakusaidia kwenye huu ujinga, atanielewa? Eh? Alafu anajua kabisa mimi najua hii issue. Hivi unafikiri baba yako ananielewa nini? Eh? Unapenda kunitafutia matatizo wewe? Eh? Mimi naweza kukusaidia nikakaa na wewe tukaongea vitu vya, yaani naweza kukusaidia ujinga kama huu. Nilijua una issue ya maana kweli, lakini sio ujinga kama huu hapa unaniletea. Unafikiri babako mimi ananielewa nini? Eh? Yaani akasikia hizi habari za kijinga. Tena wewe